Sisi Mheshimiwa Rais tunapambana na nzige, mandege yako hewani, mandege manane. Mandege manne ya kupiga ndawa na mandege mengine manne ya kufanya ile inaitwa surveillance, kujua siko wapi, zimelala wapi. Asubuhi tunaamkia kuipiga ndawa. Na tumepiga hatua kubwa, lakini tumekuwa na changamoto ya kwamba kule zinatoka ile nchi ya Somalia na huko Yemen hakuna maserikali ya kuchunga huko. Kwa hivyo hakuna hatua inachukuliwa huko, ndio zinaendelea kuja, lakini tunaendelea kupambana. Kama hatukupambana zingekuwa zimeingia kila mahali. Lakini pia tuko na changamoto zingine mbili, ya kwamba kukiwa kunanyesha huwezi kufanya spraying kwa sababu hiyo ndawa inapotea. Kwa hivyo kwa sababu inaendelea kunyesha, zinaendelea kuingia, huwezi kuspray. Kule tumejaribu, ndawa inaishia kwa maji, kwa hivyo haiwezi kufa. Ya pili, hii ndawa haiko hapa nchini, inatoka nchi ya Japan, na utaratibu wa kuileta inakuwa ngumu. Lakini tunashukuru kwa sababu juzi jana uliamuru tununue direct kutoka kwa serikali ya Japani ndio ndawa ifike hapa. Na leo hii asubuhi tukiwa hapa, sio leo, jana, minister wangu na ambassador wamekutana kuzungumzia vile hizo ndawa zitaletwa kwa haraka ndio tuweze kupambana na nzige kikamilifu. Ya pili, tunapiga hatua pia ya kufanya assessment, tujue ni wapi chakula imekuliwa na nini kule imekuliwa, tuone vile tutasaidia wakulima huko. Kwa hivyo yule chakula yake imekuliwa asiwe na wasiwasi, serikali iko timamu kuja kusaidia. Pia tumepiga mpango ya miezi 6 ya kupambana nazo, kupambana na majai yake na kupambana hata na wale watasaliwa. Kwa hivyo mpango iko kamilifu ya hii kazi. Wananchi wasiwe na wasiwasi, tutaendelea namna hiyo. Pale amelala tunapiga darubini, tunapanga, tunamaliza. Wale wamesurvive kidogo tunawafuatilia. Mayai kisaa tunapiga mtoto hapo tunamalizia. Kwa hivyo tuko sawa sawa.